Rais Joe Biden wa Marekani ametangaza kuuawa kwa kiongozi wa kundi la Al-Qaida Ayman al-Zawahiri kwa mashambulizi ya ndege yasiyo na rubani ya Marekani mjini Kabul nchini Afghanistan, huku Saudi Arabia ikitoa kauli ya kuunga mkono mauaji hayo miaka 11 baada ya kiongozi mwingine wa Al-Qaida na raia wa Saudia Osama bin Laden kuuawa na Marekani nchini Pakistan. Mohamed Khelef na mengi zaidi.
Akizungumza kutokea ikulu ya White House usiku wa kuamkia leo, Biden alitaja operesheni iliyomuua Zawahiri mjini Kabul kwamba imetenda haki na italeta faraja kwa familia za wahanga wa mashambulizi ya Septemba 11 mwaka 2001 nchini Marekani. Mbali ya mashambulizi hayo ya Septemba 11, Biden ametumia sababu nyingine za ziada kuhalalisha uamuzi wake wa kuamuru mauaji ya Zawahiri.
He made videos, including the recent weeks, calling for his followers to attack the United States and our allies.
Alifanya video zikiwemo za wiki za hivi karibuni akiwataka wafuasi wake kuishambulia Marekani na washirika wetu.
Now, justice has
Sasa haki imetendeka na kiongozi huyu wa kigaidi hayupo tena.
been delivered, and this terrorist leader is no more.
Akielezea undani wa mashambulizi hayo ya ndege zisizo rubani yalivyofanyika, Biden alisema maafisa wa ujasusi wa nchi yake waliifuatilia nyumba ya Zawahiri katika mtaa mmoja wa Kabul ambako alikuwa akijificha na familia yake, na baadaye yeye Biden akaidhinisha operesheni hiyo wiki iliyopita na kutekelezwa juzi Jumapili.
This mission was carefully planned, rigorously minimized the risk of harm to other civilians.
Operesheni hii ilipangwa kwa uangalifu na kwa kiwango kikubwa imepunguza madhara kwa raia wengine.
And 1 week ago, after being advised that the conditions were optimal, I gave the final approval to go get him.
Na wiki moja iliyopita, baada ya kushauriwa kwamba mazingira yalikuwa sahihi, nilitoa idhini ya mwisho ya kumpata na operesheni imefanikiwa.
Advised that the conditions were optimal, I gave the final approval to go get him.
Hakuna hata mtu mmoja wa familia yake aliyeumizwa na hakuna madhara yoyote kwa raia.
And the mission was a success. None of his family members were hurt, and there were no civilian casualties.
Kwa mujibu wa duru za kiusalama, Biden aliidhinisha mashambulizi hayo ya ndege zisizo rubani aina ya Hellfire siku ya tarehe 25 Julai wakati akiwa aendelea kujiuguza maambukizo ya virusi vya korona, na kwamba Zawahiri aliuawa asubuhi ya Jumapili akiwa amekaa kwenye baraza ya nyumba yake katika mtaa mmoja wa mji mkuu wa Afghanistan, Kabul. Zawahiri ametajwa na Biden kwamba ndiye hasa aliyekuwa kiongozi wa kiongozi wakati wa Al-Qaida Osama bin Laden, na hivyo ni mshukiwa wa moja kwa moja wa mashambulizi ya Septemba 11 nchini Marekani, ambayo kwa mara ya kwanza kabisa yalishuhudia taifa hilo kubwa ulimwenguni likishambuliwa ndani ya ardhi yake. Saudi Arabia, nchi anayotokea Bin Laden aliyeuawa na Marekani mwaka 2011 nchini Pakistan, imesema kuwa imefurahishwa na tangazo la Rais Biden la kumlenga na kumuua kiongozi wa kundi la Al-Qaida Al-Zawahiri. Kwa mujibu wa taarifa ya wizara ya mambo ya kigeni ya Saudia, mzaliwa huyo wa Misri anachukuliwa kama mmoja kati ya viongozi wa ugaidi aliyepanga na kuongoza operesheni kadhaa ndani ya Marekani, Saudi Arabia na mataifa mengine ulimwenguni.
Shukran Mohamed Khelef na habari za kuuawa kwa Al-Zawahiri. Uturuki inasema meli ya kwanza iliyobeba nafaka kutoka Ukraine kwa masoko ya kimataifa inatarajiwa kutia nanga mjini Istanbul Jumanne usiku. Hatua hiyo ni kufuatia makubaliano kati ya Urusi na Ukraine. Meli hiyo yenye bendera Sierra Leone itapeleka ngano nchini Lebanon. Zaidi na Saleh Mwanamilongo.
Meli hiyo ya mizigo inayoitwa Razoni ilisafiri katika pwani ya Romania usiku kucha. Mamlaka ya usafiri wa majini ya Marine Traffic ilitangaza kuwa hapo awali meli hiyo ilikuwa imesonga polepole sana katika maji ya Ukraine kutokana na uwezekano wa mabomu yaliyotegwa kwenye eneo hilo, lakini ilishika kasi baadaye usiku. Umoja wa Mataifa umesema meli hiyo imebeba zaidi ya tani 26,000 za ngano. Kwenye bandari ya Istanbul, meli hiyo itakaguliwa na kituo maalum cha uratibu wa pamoja kilichoanzishwa Jumatano iliyopita na chenye wafanyakazi ambao ni maafisa wa kiraia na kijeshi kutoka Ukraine na Urusi pamoja na wajumbe kutoka Uturuki na Umoja wa Mataifa. Ukraine na Urusi ndizo zilizokuwa wasambazaji wakubwa wa chakula hicho cha ngano duniani kabla ya Urusi kuivamia Ukraine mwezi Februari. Kwenye mazungumzo kwa njia ya simu na mwenzake wa Ukraine Volodymyr Zelensky, Rais wa Ufaransa Emmanuel Macron alimhakikishia kuendelea kwa juhudi za Ulaya kuisaidia Kiev kuuza nje nafaka zake. Kulingana na waziri wa mambo ya nje wa Ukraine Dmytro Kuleba, meli zingine 16 zilizojaa nafaka zinasubiri zamu yao kuondoka bandari ya Odessa, ambayo kabla ya vita bandari hiyo ilidhibiti asilimia 60 ya shughuli za kibiashara nchini humo.
Hata hivyo, Rais Zelensky alisema ni mapema mno kutabiri hatua zitakazofuata. Amesema ni vyema kusubiri kuona jinsi mkataba utakavyofanya kazi.
У нас не може бути ілюзій, що Росія просто утримується від спроб зірвати український експорт.
Hatuwezi kuwa na dhana potofu kwamba Urusi itajiepusha tu na kujaribu kuvuruga mauzo ya nje ya Ukraine.
Росія послідовно провокувала голод в країнах Африки і Азії, які традиційно імпортували значні обсяги українського продовольства.
Urusi mara kwa mara ilichochea njaa katika nchi za Afrika na Asia ambazo kimsingi zimeagiza kutoka nje kiasi kikubwa cha chakula cha Ukraine.
А зараз в умовах надзвичайної спеки, як цьогоріч в Європі, загроза цінової кризи і певного продовольчого дефіциту є також і для частини європейських країн.
Na sasa katika hali ya joto kali kama mwaka huu barani Ulaya, tishio la mgogoro wa bei na uhaba fulani wa chakula pia linawezekana kwa baadhi ya nchi za Ulaya.
Kwa upande wake, Uturuki inataraji kuondoka kwa meli za nafaka kutoka Ukraine angalau kila siku. Zaidi ya tani milioni 20 za ngano kutoka mavuno ya mwaka jana bado zinasubiri kusafirishwa, kwa mujibu wa Ukraine. Umoja wa Ulaya umepongeza hatua hiyo ya kusafirishwa shehena ya ngano kutoka Ukraine, lakini umesema ni ya kwanza tu kuelekea kupunguza makali ya mzozo wa chakula duniani.